Jumanne hii, Jaji Njoki Ndung'u na Jaji Smokin Wanjala walisikiza kesi iliyowasilishwa kupinga uamuzi wa Jaji Mkuu wa Jumatatu hii. Hii ni baada ya Jaji Mkuu Willy Mutunga kuwaagiza kufanya hivyo baada ya kubadilisha uamuzi wa Jaji Njoki Ndung'u wa kutaka rufaa ya Jaji Kalpana Rawal isikizwe tarehe 24 mwezi ujao. Mutunga aliamuru kesi hiyo isikilizwe tarehe 2 mwezi ujao. Na Jumanne hii majaji hao wawili waliamua kuwa majaji watano wataamua Alhamisi hii iwapo watasikiza kesi hiyo au la.
We will have to deal with the preliminary objections first. If those are disposed and we continue, we will then start with Mr. Mansour's application first, because we cannot proceed to the inter-parties hearing before disposing of Mr. Mansour's application.
Haya yanawadia baada ya Jaji Njoki Ndung'u kusimamisha uamuzi wa mahakama ya rufaa uliowahitaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi kustaafu mara moja baada ya kutimiza umri wa miaka 70 inavyohitajika. Hata hivyo, Jaji Rawal amewasilisha kesi dhidi ya Jaji Mkuu akisema kuwa kisheria hafai kubatilisha uamuzi wa Jaji Ndung'u. Uamuzi wa Mutunga unaonekana kuhakikisha kuwa hakutakuwa na tashwishi atakapostaafu wiki chache zijazo, kwani iwapo kesi hiyo itasikizwa tarehe 24, tayari Rawal atakuwa kaimu jaji mkuu, hali ambayo inaweza kuathiri kesi hiyo. Baadhi ambao wamejumuishwa kwenye kesi hiyo ni tume ya mahakama JSC na chama cha mawakili nchini LSK, ambao wanataka umri wa kustaafu kusalia kuwa miaka 70 kwa mujibu wa katiba ya sasa, ambayo ni kinyume na kauli ya Rawal ambaye anasema kuwa hafai kustaafu na umri huo kwani aliajiriwa kabla ya katiba mpya kubuniwa.
Courts are given jurisdiction by either constitution or by legislation, and under Article 51, the court must be impartial before it can exercise jurisdiction. And I'm urging that since the Supreme Court is unable to be impartial in this matter, given the history of what has happened, it disqualifies itself from entertaining the matter.
Wakati huo huo, mkazi wa kaunti ya Kajiado Bryson Mangla amewasilisha kesi mahakamani kutaka kumzuia jaji mkuu kustaafu, akisema kuwa shughuli mahakamani zitaathirika kwa sababu ya mizozo iliyomo kwenye mahakama ya juu. Doreen Katwai, QTV.